Kwa nini kufurahia siku yako kuzaliwa ni muhimu? Je, umewahi kujiuliza kwa nini siku yako kuzaliwa si tarehe ya kawaida kama nyingine? Kwanza kabisa, siku yako ya kuzaliwa ni uthibitisho wa uwepo wako. Kisaikolojia, binadamu huhitaji kuthibitishwa kwa maisha yake yana maana. Unapofurahia siku yako kuzaliwa, unauambia ubongo wako jambo moja muhimu sana: ninastahili kuishi, nipo na uwepo wangu una thamani kubwa sana. Watu wengi wanapopitia huzuni ya ndani, upweke au kukosa mwelekeo, mara nyingi huanza kwa kujiona hawana umuhimu kabisa. Lakini siku ya kuzaliwa inapokaribia, furaha hujitokeza na amani ya kweli. Kitu cha pili, siku ya kuzaliwa ni kituo cha kutafakari maisha yako. Saikolojia inaita hii self regulation points, mahali ambapo akili inasimama na kuuliza, nimekuwa kiasi gani? Nimejifunza nini? Nimemuumiza nani? Nani aliyoniumiza? Na ninataka kuwa nani kuanzia hapa? Kusherehekea sio lazima iwe kelele au sherehe kubwa. Wakati mwingine ni kimya, shukrani na maamuzi mapya. Tatu, kufurahia siku yako ya kuzaliwa hujenga afya ya kihisia. Utafiti wa saikolojia unaonyesha kuwa watu wanaojipa ruhusa ya kusherehekea mafanikio yao hata madogo wana self esteem ya juu na msongo mdogo wa mawazo. Siku ya kuzaliwa ni mafanikio makubwa. Umeishi mwaka mzima, umevuka maumivu, hofu, kushindwa na bado huko. Hiyo pekee inastahili heshima. Kitu cha nne, siku ya kuzaliwa hukujenga mahusiano bora ya maisha. Unapofurahi siku ya kuzaliwa, unajifunza kushukuru, na shukurani hizo hubadilisha kabisa maana ya ubongo unavyodhani duniani. Mtu anayeshukuru ana nguvu zaidi kisaikolojia, ana matumaini, ana uthabiti, ana amani ya ndani. Lakini niseme jambo muhimu sana. Kama una maumivu, una historia ngumu, kama siku yako kuzaliwa inakukumbusha majeraha, sio kosa lako, lakini kuamua kuifurahia bado ni uamuzi wa uponyaji. Ni kusema nimeumizwa, lakini sijaangamizwa. Nimepitia mengi, lakini bado nimechagua kuishi. Kufurahia siku yako kuzaliwa sio ubinafsi, ni uwajibikaji kwa nafsi yako, ni heshima kwa maisha uliopewa, na ni ahadi ya kuendelea mbele kwa hekima zaidi. Kwa hiyo, unapofika siku yako kuzaliwa, simama kidogo, pumua, shukuru, furahia, kwa sababu uwepo wako una maana na dunia inakuhitaji ukiwa mzima, sio ukiwa umevunjika ndani ya moyo wako.